HADITHI, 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 ndivyo navyohadisia. Sura yangu taiweka wapi? Weka wapi?
Somba. Mtihani wa leo unaonaje?
Ai, mimi na Mungu leo nimeandika madudu hata sielewi. Sijui kama nenda kupata.
Mimi nina uhakika kupata 100% zote.
Sema nyinyi acheni kuongopa maji, nyinyi mna akili kumbe leo hamuna.
Wewe.
Hamna kama mwenye akili hapo bwana wewe.
Baba leo la kukushindwa wewe swali la ngapi? Onekane wewe mpaka utakosa.
Tuachene za nyinyi.
Wasomba vipi?
Sikiliza ni Tuachene habari za mtihani.
Mandai vipi hapo? Kawaida.
Kuna habari mimi nimesikia huko. Zawadi sasa kwenye muziki si nini? Kacheza hicho kwa mimi ndio nashangaa Zawadi sura hiyo ya kucheza ile.
Hata sasa mwenyewe kusikia.
Huo mziki wenyewe wewe umesikia, mimi nilikuwepo.
Tumeenda kabisa.
Siku tulikuwa wote. Zawadi anacheza mwanangu. Zawadi mimi naweza nikasema shule nzima. Anaiweza yeye.
Huyu hapa, huyu hapa. Tusibishane tusiandike mara kata wino hapo.
Huyu anajua kucheza huyo.
Huyu anajua.
Mimi nakata mkono, unakata mkono huyo.
Hebu sikilizeni. Nyinyi mnabishana nini?
Eti unasema kucheza unajua kucheza ulicheza wapi? Wewe unajua kucheza.
Wewe kucheza hujui, usishauri kucheza hujui.
Huyu.
Nisikilizeni.
Wata kucheza Zawadi.
Siandikie masi.
Wakati wino upo.
Mwaga miwino.
Tuoneshe.
Mwaga wino.
Mwaga miwino.
Wino.
Maana mimi siamini.
Mwaga miwino.
Mimi siamini.
Pigeni makofi.
Okay.
Katika katika. Zawadi katika.
Katika katika. Zawadi katika. Mpaka chini katika. Hatujaona katika.
We Zawadi katika. Katika katika. Katika katika. We Zawadi katika.
Ai, cheza cha mgando kiuno.
We cha mgando. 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 We cha mgando.
Katika zawadi katika katika zawadi katika katika.
Katika katika katika
Sasa anacheza tu hapo.
Kwani mnafurahi nao hili jambo, si ndio?
Ndio, anajua kucheza, tupo shule.
Au kwa sababu kaja kulipa mwisho.
Muda wa kupumzika lazima tufurahi.
Tuheshimiane huyu.
Mbona tumuelewi huyu?
Tuheshimiane huyu.
Kwa nani aliyevunja mwenye heshima?
Modesti.
Eh.
Malaria rafiki yetu.
Shika viatu vyako.
Zawadi. Ongera.
Shika viatu mtoke.
Ongera.
Hongera
Zawadi anajua.
Una hatari.
Zawadi hatari tu. Zawadi hatari.
Mwanangu sio hivyo bwana.
Na kesho tena.
Wewe Zawadi. Ai jamani.
Ile ndio mkoje?
Eh. Umejionea?
Sema kusema ukweli Sikiza, sikiza.
Umejionea? Kidogo.
Unataka kutuambia nini?
Kucheza najua, lakini sio kwa ile misifa mlio mnampa. Kucheza najua.
Anajua.
Kidogo tu kwa ile misifa mlio mnampa.
Maua yake.
Somba.
Anajua.
Somba, yeye hata mwenyewe kanabisha, hata mwenyewe kanabisha, lakini kwa Ali mimi nampa maua yake.
Kabisa.
Nampa maua yake.
Lazima apewe, lazima apewe.
Wewe unashinda kutoka laini. Ah, wewe baba.
Lazima apewe.
Yaani mimi lazima nipe sifa zake Zawadi.
Okay, jamani. Jamani.
Hamna majala bwana, wewe sasa yako tu.
Mhm.
Ah, blaza. Vipi?
Ah, salama.
Shema.
Marhaba. Na ndo mnarudi.
Ya, sasa kaka. Siku zote nilikuwa nakwambia kwamba tamani kuwa na mwanamke au ndo mwanamke wangu.
Nini?
Mwanamke wangu ni shemeji yako. Nampenda ananipenda sana. Maana ndo kila kitu chake changu.
Malaria. Malaria.
Na
Hebu achaneni kwanza. Eh? Hebu sogea.
Shemeji yako
Malaria. Na wewe binti msikize vizuri mimi wawili. Nyie mmeenda shule kufuata elimu, sio kufuata wanawake wala kufuata wanaume. Sio, umenielewa binti? Na kuomba ondoka, niache nimkanye mdogo wangu. Naomba ondoka.
Kaka, unaniaibisha.
Wewe ondoka. Ondoka, fanya fasta, jikatae.
Zawadi, nenda baadaye tutaonana. Nitakutafuta baadaye.
Wewe.
Wewe tulizungumza nini?
Nikasome kwa bidii.
Hiki nini? Malaria. Nitakufanya kitu kibaya. Wewe unafahamu fika kwa nini wewe ulienda shule? Unafahamu baba alitelekeza mashamba kwa kuto kusoma hivyo hivyo. Alafu wewe unakuja kurudia swala hilo hilo. Hebu nenda nyumbani huko. Babu ni nenda nyumbani. Sasa ole wako nije huko nikute unafanya ujinga mwingine. Ujinga mkubwa wewe.
Ni tabia nzuri ambazo zinahitajika katika jamii. Hapa kwa mfano, ni tabia gani nzuri ambayo katika jamii inahitajika? Wanafunzi,
Respect.
anasema heshima. Hii ni respect. Heshima kivipi? Inawezekana utoke asubuhi nyumbani kwako, unavaa uniform zako, unakuja shuleni bila hata kusalimia wazazi wako. Inatakiwa ukiamka asubuhi unasalimia wazazi wako kwanza, kama wameamka salama, ndipo unachukua daftari zako, unajiandaa, unakuja zako shule. Safi sana zaidi. Pigeni makofi. Malaria na Zawadi, unatoka wapi sasa hivi? Unatoka wapi sasa hivi?
Nje.
Kwa hiyo mlikuwa nje, mimi nafundisha hapa ndani, nyinyi mmekaa nje hapo, si ndio? Zawadi, umevaa nini hapo chini? Viatu vya shule viko wapi? Ndio uniform yetu jinsi ilivyo hivyo. Inatakiwa hivyo uniform ya shule hii. Viatu viko wapi?
Nyumbani.
Wewe kwenye funga vifungo, funga vifungo vyako.
Mwalimu tusamehe.
Mimi nikiwasamehe kila siku mtakuwa mnarudia.
Mwalimu tusamehe, mwalimu tusamehe, mwalimu.
Shika hapa. Shika hapa. Yaani mimi kitabu kila siku kilikuwaje? Kitabu kila siku nitafuta. Kuja pale hapa, kuja. Kaa pale. Kuna kaa hapa. Ah, na wewe chini. Weka begi chini. Hapo mtoto wa kike, unataka kusoma. Unataka kufanya kazi gani mtoto wewe? Kaa hapa, hamna kuna simu wewe, kaeni hapa. Wanafunzi, nimetaka kuzungumza muda si mrefu sana mazingira ya nidhamu. Leo mmejionea kwa macho yenu. Sasa yani wanafunzi wanakuja shuleni kweli? Shika begi nifanyeni ofisini. Yaani wewe lazima kuze shule, mimi najua.
Yaani Zawadi na malaria. Nisikie bei. Aha. Kwa hiyo ndio mlijua labda sisi tutafukuzwa shule? Mlijua labda sisi tutaondoka nyumbani? Bado tupo baba, yaani hapa hatua by hatua tunasoma wote mpaka tunapomaliza na mapenzi yetu yanaendelea. Moto. Tupo.
Na hapa hatoki mtu. Yaani hapa hatoki mtu. Na wewe somba wewe.
Ah.
Wewe somba. Tutaonana. Usifanye jeuri. Tutaonana.
Ah, bwana unajua mwenyewe, lakini nyinyi mmezidi, acha tuseme kweli.
Kila mtu na maisha yake.
Anatuonea ngele. Basi ndio nitongoze. Nitongoze kama unanitaka.
Unarudi nini wewe?
Una nini umeona au?
Wewe mwalimu nani soma?
Nakuta basi
Bwana, nyie tunaandika tupige kwa ubaoni,
Moja, mbili, tatu.
Mapenzi safari nzito.
Farida, We Farida we.
Be. Zawadi. Shoga yangu. Yaani naona kama naota shoga yangu kukuona.
Nilikuona unatokea kule nikasema yule Farida anarudi. Ngoja niende huko huko.
Ndio mie shoga yangu nimerudi mara moja tu kuja kutembelea kusalimia familia.
Aya za kutukimbia.
Ndio kama hivi nawakumbuka kumbuka nipo.
Tuondoke, nimekufuata tukachote maji kisimani.
Maji yenyewe yapo maana visima vya huku mtihani.
Ndugu yangu, yaani hapo maji ya kulindia. Nimeacha ndoo hapo maji ndio yanatoka kidogo kidogo, nikasema nikufuate mpaka tukirudi tayari.
Aya basi ngoja nichukue mtandio wangu na kuja.
Ah, fanya haraka.
Wewe Farida. Umefanya nini hapa nyumbani kwangu? Umefanya nini hapa Zawadi? Farida. Ina maana bado mnaendelea urafiki na huyu? Si nimeshakukataza wewe Farida, lakini
sasa kisimani.
Mimi natumia gharama kiasi gani Farida ili usome? Nimekwamisha hadi shule. Lengo usome. Uondokane na huyu mtu huyu. Leo bado mnaendelea urafiki hadi saizi kweli? Haya. Sitaki kuona mbele kwangu. Kimbia, sitaki kuona mbele kwangu yani. Usije mbele kwangu. Sitaki kuona kwamba sitaki kuona mbele kwangu. Sitaki kuona kabisa hapa.
Lakini kaka ulivyofanya hata sio sawa. Unanichagulia hadi mara.
Yule rafiki yule. Yule rafiki kabisa kukaa naye yule rafiki mwanafunzi yule rafiki yule rafiki gani yule? Wewe matendo yako hayajui. Yaani yule mwanzo na mwisho. Yaani nikikuta tena wewe umepatana na yule mtu yule. Farida.
Zawadi. Ah, shoga yangu kwanza nicheki.
Kwanza mimi hata sijapenda. Yaani kumbe wewe unajua kama kaka yako jini kisirani. Hivyo naambia mimi nikufuate kwenu.
Kwa mimi nijue kaka yangu kama kwanza sikujua kama kaka yangu asubuhi ya leo angekuwepo. Alafu cha pili sikujua kama kaka yangu angekufikiria vibaya labda. Iko hivyo. Ah, pole shoga yangu.
Sehemu huyo. Huyu ana bahati. Yaani kila siku nikija kisimani lazima na yeye aje.
Ah, Zawadi. Shemu vipi?
Safi, Kwema.
Kwema. Mbona unanyuka mimi nitakata huku?
Ah, ndo nishanyanyuliwa ukae mwenye cheo.
Njoo ukae hapo unisaidie kuchota.
Maenendo kama haya tatoka kweli? Vipi lakini mzima?
Mzima.
Ah, nashukuru Mungu vizuri. Vipi nasikia una ugomvi ulitokea nyumbani kwenu na kaka yako?
Nishamzoea mimi yule. Nishamzoea. Kwanza nawezana naye.
Unamweza wewe?
Namuweza mimi. Unafikiri yani yeye vitu anavyovipinga vyote afu mimi navifanya, angekuwa mtu mwingine angeviweza kama huyo anayechungwa kwao. Mimi yule namuweza.
Nani kwenye mada zenu. Ah, ngoja niende zangu.
Ele basi nikusaidie.
Naona maji yenyewe hata hamna.
Ah, sina ngoja, sitangoja maji haya haya bwana.
Haya, karibu. Si bado tu.
Haya.
Kwa shemu nenda tu. Kwa muamini sana shoga yako.
Namwamini.
Hmm?
Namwamini kama unavyoamini rafiki zako jamani.
Mm. Haya. Baadaye nisije kusikia tatizo tena.
Tatizo gani?
Akampelekea kaka yako hapo kisimani huko.
Oa mwanangu, maisha naishi vipi babu?
Poa. Da tutafanyaje na wakati yote ndio mipango ya Maulana mwanangu, tunafanyaje mchai mikazo tujue tunafanya nini? Na sasa dalili mpaka sasa hivi hajatokea hapa, ngoja tusikilize sikilizie tutaingia hata hapo juu.
Mwanangu, Zawadi anaita dharau kishenzi yani.
Kwa hiyo sister bado analeta sala mpaka sasa hivi au sio?
Hadi sasa hivi anaita dharau yani.
Kwa hiyo unafanyaje mwanangu? Hili swala tulirekebishe.
Sema nini? Kuna mtoto kwa hadi.
Unampataje sasa?
Watapita hapa, tuwasubiria hapa hapa. Ah, anapita.
Wa dada Nyesi ndio yule.
Eh, huyo. Ah, au sio hapo. Hapo. Oa we, njoo hapa. Njoni hapa nyinyi. Wewe. Njoo hapa. Mdogo wangu.
Wakusoma hao.
Vipi? Marahaba. Tangulia nyumbani. Wanye, njoo nipige magoti hapa. Wanye nakwambia nyinyi ujue.
Oa mwanangu, mtoto wenyewe hapa huyu nilokuambia malizana naye, maana mimi na hasira nyingi sana, nenda nikataka nikamchinja wewe.
Yuko wapi sasa hapo? Vipi wewe? Wewe sinaongea na wewe?
Poa.
Poa au sio? Mwanafunzi unaita dharau kwa sister au sio? Wewe sinaongea na wewe? Wewe mwanetu kidogo na kigali cha njano au sio?
Oa toe mipateni kweli wewe.
Wewe kigali cha njano?
Sio mimi.
Amadafana beba wewe ya nini haya? Ila nini? Na kazi unafanya kazi gani?
Nakusomea, kuandika.
Humu unaandika humu? Wewe unatazarau au sio? Inuka kwanza wewe. Oa. Kichane mwanangu. Hauna listendie liweke sana.
Hamna kulichiana, sawa ataenda kusomea dada Zawadi.
Oa wewe, sikia sasa nikuelekeze. Kamwambia kakaako. Hatutaki madharau, hatutaki madharau sawa?
Ndio.
Hatutaki nini?
Madharau.
Wewe hebu kaa chini kwanza. Wa mchezi boti wewe vipi? Sawa. Wanacheza pesa sawa kwa watu nafundisha somo naandika au sio? Ameshika peni mkononi. Hauna lengo gani? Wajichenge basi nuko wewe mtoto wewe. Mapepe nini wewe? Watoto wadogo mwanangu.
Kama mwanangu daftari ulichukua nini sasa?
Hata tenda kufungia hata dawa mwanangu linye baridi tu. Sinajua lijaandikiwa linye poa tu.
Da kweli. Barida hapo mwanangu.
Magazeti yapanda bei nchi ziboti.
Au sio?
Sasa hivi sasa nini sasa muone.
Barida hapo mwanangu. Ataenda kumfikishia taarifa.
Oa. Tujichenge sasa.
Au sio? Tunaingia wapi sasa?
Ingia hapo juu sasa tukale ganzi.
Mimi nishachaga mwanangu ile.
Kwa hiyo unaona kunapata starehe gani sasa hivi?
Tuondoke tukae fegi bondeni hapa.
Ingia.
Mambo
Poa, mzima.
mzima, kwa poa.
Niko poa.
Zawadi, mimi nimetoka nyumbani kwa nakuja kwenu. Lengo na mazumni ni kukwambia tu kwa uzuri. Kwanza naomba unisamehe. Najua tulikwazana hapo, lakini sio kwa nia mbaya. Ninachotaka wewe usome na mdogo wangu asome. Mwache mdogo wangu asome, Zawadi.
Kwa hiyo wewe leo ndo mwana siku muhimu wa kuongea na mimi. Juzi ulivyonifukuza mimi kama mbwa. Alafu isitoshe huyo ndugu yako mimi ndo nimemtongoza. Yeye mwenyewe ndo anayenitaka. Kwa hiyo wewe sema na ndugu yako.
Zawadi, sina maana mbaya. Hakuna mzazi wala ndugu anayopenda kumuona.
Vipi hapa?
Safi.
We Zawadi. Sasa hadi sasa hivi hujapeleka sababu gani? Oa blaza. Wewe hujui kama huyu mwanafunzi hapa anasoma mimi nitakuwa tabu.
Kaka. Nafahamu kama
Oa blaza. Nitakufanyia kitu kibaya ujue. Oa eh. Oa eh sisteri. Ondoka hapa. Wewe sianzi na wewe, naanza na yeye.
Zawadi. Bwana, Zawadi. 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 Njoo basi, mbona kuta una nini vipi unanyongea? Kuna nini? Hebu njoo. Mungu ameingia nao ndani, umekuja sikuelewelewi. Alafu unatoka nao ndani tena unaweka. Hebu sogea hapa haraka. Eh? Mbona uko kinyonge nyonge? Kuna tatizo gani? Wewe si umeondoka salama hapa na kakako mnafuata kwenda kununua unga. Eh, huko kuna nini kimekupata huko?
Kama jani baba, yaani kama jani amenikuta mi babani ananizalisha mbele za watu.
Majani. Huyu huyu ni mjuae mimi au Majani mwingine?
Mimi kila siku nakwambia Majani hanipendi.
Majani hakupendi, anakupenda lakini kutakuwa kuna sababu.
Baba, wewe ndo unamlea vibaya ujue huyu. Mimi mtuma unga anasimama na mabwana. Hivi kweli baba hii?
Hebu ngoja. Shusha panga lako chini. Shusha panga lako. Wewe Zawadi, anayeongea kaka yako umeyasikia?
Zawadi, wewe kiburi, mbona kitu hitiki? Anayeongea kakako umesikia?
Wewe Zawadi mikuongopea Zawadi wewe.
Ngoja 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 kwanza, tulia. Tuliza jazba, weka panga lako chini. Sikiliza. Nilichokiongea mimi nimekisikia. Sasa kitendo cha kuwa unatishia vitu vyenye ncha kali sio vizuri. Ongea kwa utaratibu, nimeyasikia. Aliyoyafanya Zawadi sio mazuri.
Sikia baba, nakwambia huyu mwana akirudia ujinga ujinga wake huyu, mimi nitamtenganisha kiwiliwili na kichwa chake. Mimi naondoka.
Lakini tabia hiyo sio nzuri. Huwezi ukatenganisha ndugu yako kwa panga wakati unaweza kumchapa hata fimbo. Nenda naye taratibu. We Zawadi, nataka unieleze. Mazingira yote tunafanya nyumbani ya kukulinda wewe na kukuchunga na kukuelekeza na kukuhudumia. Kumbe mwenzetu ni bure. Yaani wewe ndio kudiriki sasa hivi kuanza kutembea na wanaume badala kujikimu na elimu ikufae baadaye. Mimi mzazi wako nitakufa. Usinione hivi, nitakufa, nitakuwa sipo. Wewe maisha yako utayaangalia vipi? Unaanza masuala ya mapenzi mapema, mapenzi na elimu? Hapana. Ulichokifanya kwa kweli leo umenikera, umenikera, umenikera. Yaani sijafikiria kama kuna siku utaambiwa swala kama hili. Sasa fanya unayoyafanya, lakini ukae ukijua unachokifanya baadaye utakijutia. Haya, nenda kafanya maarifa, utengeneze chakula.
Ona mapenzi safari nzito, ukianza kicheko, mwisho siku kilio, matukio tatamani urudi nyuma, urudi tena, ila muda ndo umekwenda. Malaria we,
Malaria. We malaria wewe.
Naam.
Hebu njoo huku.
Nani huyo? Ah, blaza. Vipi?
Naomba unisikize kwa makini. Huo ujinga unaofanya wewe malaria, mimi ndo naonekana natembea na Zawadi.
Ujinga gani na blaza, mbona sikuelewi?
Yaani wewe unatembea na Zawadi, afu huko mtaani naonekana mimi ndo naotembea na Zawadi. Yote kwa sababu ya upumbavu wako. Malaria. Mimi nakimbizwa. Mimi nakosokosa na mapanga, yote kwa sababu yako. Yaani wewe umekuja tu umelala huko umejiachia mwenyewe. Mimi nahangaika. Malaria, kaa mbali na Zawadi. Nakuonya mdogo wangu. Sitorudia tena kukuonya.
Sasa blaza, mimi si rafiki yangu tu, mwanafunzi mwenzangu jirani pale.
Wewe sitaki kukuona tena na Zawadi. Nilikuja hapa mara moja tu kwa ajili ya kufikishia ujumbe. Naendelea na mambo yangu.
Sasa blaza, samahani bwana. Unajua unavyosema hivyo unakosea. Sasa mimi nimefanya kosa gani? Mimi Zawadi mwanafunzi mwenzangu, ni jirani yangu tu.
Malaria, mimi sio mtoto mdogo.
Kaka. Kaka.
ukianza kicheko, mwisho siku kilio, matukio tatamani urudi nyuma, urudi tena, ila muda ndo umekwenda. Malaria.
Karibu.
Haina karibu, kakako uko wapi?
Hata salamu za kwako.
Sina haja ya salamu yako, kakako uko wapi?
Kaka yupo anafanya usafi.
Nitie basi.
Kuna nini kwani huku? Ah, malaria vipi?
Haina malaria hii. Umenifanyia nini mwanangu?
Kitu gani?
Kwa hujui au sio? Basi mwambia nini?
Kaka yako. Kaka yako mimi sijaonana naye leo kabisa. Sasa unaona unavyoniambia kaka yako unanichanganya huyu. Hebu nifungulie kwa mimi sikuelewi.
Kaka yangu amekuja nyumbani ujue kwa pupa sana hapa na jaziba zote. Yaani kama mtu mwingine kashanipiga mikofi, kashanipiga mitama ujue.
Kwani
Alafu wewe ndio unaenda kumwambia kaka yangu mimi natembea na Zawadi kwa sababu wewe ndio unafahamu.
mimi malaria mimi siwezi kufanya hicho kitu hata siku moja. Japokuwa kweli nakukataza kutembea na Zawadi, lakini siwezi kufanya hicho kitu hata siku moja malaria.
Kaka yangu mimi najuaje?
Labda kajua kwa watu wengine tu. Mimi utanihisi vibaya, lakini mimi sihusiki kabisa kwa hilo jambo.
Oa. Oa. Somba.
Nakuheshimu, naomba tuheshimiane.
Sawa, hata mimi nakuheshimu pia.
Hakuna mtu akumwambia kaka yangu mimi maneno haya zaidi ya kwako wewe.
Kaka yako mimi leo sijaonana naye kabisa. Sasa unafanya habari ya kaka yako mimi unanichanganya.
Oya. Oya, usiniambie habari zako ujue kama hizo mwanangu. Nani sasa? Kama sio wewe nani sasa? Oya wewe.
Oa malaria. Poa vipi mwanangu, mbona mwanangu kugombana hapo?
Si mwanangu anazingua huyu.
Ah, mwanangu kausha bwana. Oa tundoke mwanangu.
Pita hivi mwanangu.
Oa tundoke.
Kwanza nilivyokuja kutugomboa mwanzo anapiga makelele hata siwaelewi.
Tuondoke mwanangu.
Baridi mwanangu, fine. Fresh, sasa umefanya hivi? Fresh mwanangu.
Tuondoke mwanangu, tuondoke.
Ipo siku tunakuja kumharibu tu, baridi.
Ipo siku mimi nitakuja kumkanyaga huyu.
Kwani kaka mnagombania nini?
Ah, naye bwana uelewi, achana naye. Osha vyombo hapo umalize. Ah.
Haya.
Najua ni Zawadi. Sawa, mimi najua kwamba wewe malaria ndo mtu wako kiundani. Lakini mimi na malaria mimi ndo nilianza kufuatilia tangu kitambo na mimi nimeteseka sana mpaka nakupata wewe. Sasa leo umezidisha sana mapenzi kwa malaria Zawadi. Mimi inaniuma roho Zawadi.
Sasa mambo hivyo hapo jamani anakujaje?
Inaumiza tatizo. Ngioni kija kuangalia mimi nimekaa wenyewe. Ah! Sema nini? Sikiliza. Sijakuja kwa nia hiyo. Hiyo ilikuwa kama mbwembwe tu. Mimi nataka tukishafunga shule tuondoke zetu da vipi?
Da.
Da ndio.
Mungu wangu.
Mjini sehemu gani?
Kuna sehemu moja Kigamboni, kuna nyingine Ubungo.
Ah, mimi naenda Ubungo. Hii ngoma Ubungo baba. Naenda mjini jamani.
Sikiliza sasa. Sio unaenda huko unaona wanaume mjini unaanza ku Wezadi. Wezadi. Vipi? Jitahidi usome ndugu yangu.
Ninavyokuuliza nijibu. Una akili sawa sawa?
Mbona unaona mimi chizi?
Wewe kufanya mambo yale barabarani pale?
Kizuri kula na ndugu yako. Kwanza hapo kwenye ndo nimekustiri. Ningetembea sana kaka yako msaliti.
Ha? Wewe kaka yangu mimi? Wewe jiheshimu hapo na kuheshimu.
Sana ni kazi ya sura ili nikuogope.
Nimepokea lawama kibao kakaangu nyumbani, mimi hapa nyumbani hakuna amani kwa ajili yako wewe. Watu wengi wananisema kwa ajili yako wewe. Naonekana mpumbavu kwa ajili yako wewe. Leo unaamua kunifanya vile. Yaani ubaki na chiniuma mimi. Yaani unaniambia ali kaka yangu mimi, kaka yangu mimi.
Kwani mimi umenioa wewe? Umenioa?
Kwa hiyo unanijibu mimi hivyo, si ndio? Unajibu mimi hivyo? Eti. Unajibu mimi hivyo wewe? Wewe mpumbavu wewe. Nisubiri hapo hapo mpumbavu. Leo nakupiga mapanga leo, utaenda kuambia kwa kweli.
Zawadi.
Penzi safari nzito.
Zawadi. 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 Zawadi, acha masiala bwana Zawadi. Wewe Zawadi. Mtu bwana Zawadi. Zawadi. Zawadi bwana, wewe Zawadi. Wewe Zawadi. Mimi nilikutania tu Zawadi.
Ona,
Zawadi. Zawadi.
ona, mapenzi safari nzito, ukianza kicheko, mwisho siku kilio, matukio tatamani urudi nyuma, urudi tena, ila muda ndo umekwenda.
Mimi nilikutania tu Zawadi. Zawadi.
Malaria we, sikio la kufa waga lisikii, nilikwambia ukawa mbishi, yamekukuta kama utani, hivyo tanielewa nani? Kinachoniumiza kichwa, ndugu zake Zawadi, wakija kujua sura yangu ntaiweka wapi? Hadithi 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 hadithi, ndivyo navyohadisia. Sura yangu ntaiweka wapi? Weka wapi? Ona, ona, mapenzi safari nzito, ukianza kicheko, mwisho siku kilio, matukio tatamani urudi nyuma, urudi tena, ila muda ndo umekwenda. Malaria we.
Malaria. Malaria. Umejiumiza tena? Eh? Hii damu ni nini? Eh? Malaria. Panga. Umepata nini hapa? Na kile kiatu. Malaria. Umefanya nini sasa? Nilikwambia huyu binti hatakiwi kabisa kukanyaga hapa nyumbani. Na nimeongea sana kuhusu hilo swala. Afu bado unakuja kurudia hilo hilo. Malaria. Toka nipo kule nasikia kelele. Unafanya nini binti wako? Malaria, umeona?
Nimekuja naye tu hapa nikamwambia vipi, kuna ugomvi ulitokea kidogo tu, sasa mimi nikamsukuma kadondoka tu pale, mimi sijajua.
Kwa hiyo unachukua rahisi rahisi tu. Wewe nikwambia huyu binti sitaki kanyage hapa. Wewe sikukwambia?
Kaumia tu kichwani kidogo, kaumia. Nisukuma kidogo tu, kaka nisamehe.
Malaria. Malaria. Nilishakwambia toka mwanzo. Huyu binti sitaki akanyage hapa. Afu nimerudia sana hilo swala, nimerudia sana. Afu bado unakuja unafanya ujinga huo. Hivi Malaria mtoto wake.
Mpaka sikaumia tu. Mpaka hospitali.
Usichojua umeua. Umeua. Lakini kumsikia mdogo wangu. Malaria.
Ona, ona, mapenzi safari nzito, ukianza kicheko, mwisho siku kilio, matukio tatamani urudi nyuma, urudi tena, ila muda ndo umekwenda. Malaria we, sikio la kufa waga lisikii, nilikwambia ukawa mbishi, yamekukuta kama utani, hivyo tanielewa nani? Kinachoniumiza kichwa, ndugu zake Zawadi, wakija kujua sura yangu ntaiweka wapi? Hadithi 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 hadithi, sura yangu ntaiweka wapi? Weka wapi?
Mzima. Wewe Majani. Majani. Majani.
Habari la.
Salama, niamka salama. Sasa mwanangu Majani, leo takriban siku ya ngapi mdogo wako? Na habari gani?
Baba nina habari yoyote.
Hivi Majani, kwa hili tukio jinsi lilivyotokea na wewe halikugusi na kuona upo upo tu, tena kimya, unaingia unatoka, unatoka unaingia. Sasa nilikuasa maswala ya kutumia hasira na vitu vyenye ncha kali vinaweza vikaleta uhatarishi. Juzi mmeniletea fujo hapa, mmekuja mnakimbizana na mapanga na dada yako. Nikakwambiaje, unapokemea majambo usipende kutumia silaha, vitu vyenye ncha kali. Wahenga walisema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa tukio hili lililotokea na uliahidi hapo utamkatakata miguu na mikono, naweza nikahisi vibaya. Tutajua mbele itakapokuwa, tutajua kwa sababu sikiliza.
Sasa Zawadi baba.
Ehe.
Zawadi saizi unanijua kama mwanao. Nishakwambiaga baba. Zawadi mwanao mcharuko. Saizi kashafungiwa kwa mabwana zake kwenye vigeto geto vao. Alafu si nateseka kumtafuta Zawadi. Baba unapenda sana kunilaumu mimi. Nikifanya mimi baba unanilaumu, akifanya Zawadi unanisikia.
Angalia, dunia sasa hivi imekwisha. Tena anasema angalia, kama kuna lolote tunalolijua kuhusu Zawadi inabidi ueleze, lakini anyway tajua jinsi gani tunalifanya hili jambo la kujua dada yako yuko wapi.
Wa vipi?
Safi vipi mwanangu?
Kama kawa. Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Vipi kuhusu Zawadi wa baba?
Zawadi si unanijua mwanangu, Zawadi mcharuko anatesa kishenzi yani.
Wewe mwanangu mcharuko wapi wewe mpaka sasa hivi hujajua uko wapi afu mcharuko kitu gani? Kwa hiyo unapo kwa bwana au sio? Kama kwa bwana tuondoke tukamtafuta au tukamtazame huko anapofikiria yupo.
Afadhali ulivyokuja kweli mwana.
Wewe vipi mchizi bote mbona zingua eh?
Hebu sikia, unasikia nyinyi nayoongea kweli ananiingia na ananipa uchungu, na hawa wenzako wananisumbua sana, na mimi afya yangu kama unavyojua. Sasa mimi nasema hivi, nyinyi nendeni mkamtafute Zawadi mnakokujua, lakini mimi kuna namna itabidi niende kwa fundi ili nijue taratibu za huyu mtoto, lakini mwe makini sana katika hilo zoezi, na huyu mwenzako mwambie kabisa hasira zake na kupenda kushikashika vitu vya ajabu ajabu, silaha silaha, aache.
Sema baba,
Nyinyi nendeni.
baba nikimuona Zawadi huko napoenda baba.
Sasa mwanangu naona feli sana. Hapo ulipo unakapaka mambo yote afanye faza wewe vipi wewe?
Ngojea basi nivae viatu mwanangu, tunaondoka sasa hivi. Mimi nikimuona Zawadi ule huyu atakoma.
Babu asiniletee habari zako za kijinga. Mimi nateseka hapa.
Kuwa makini sana mwanangu.
Kwa makini huko mimi kimwona
Na kila unaloliongea hakikisha liwe na mashiko na liwe linafanyika kwa ustahimilifu.
Hajaonekana hata kushtuka ushtuke vipi wewe?
Nanipa shida sana nyinyi watoto. Bado narudiaga usemi wangu. Mama yenu aliniacha kwenye mazingira magumu na watoto wadogo. Ah. Pata shida sana.
Ona mapenzi safari nzito, ukianza kicheko, mwisho siku kilio, matukio tatamani urudi nyuma, urudi tena, ila muda ndo umekwenda. Malaria we, sikio la kufa waga lisiki, nilikwambia ukawa mbishi, yamekukuta kama utani, hivyo tanielewa nani? Kinachoniumiza
Vipi hapo? Safi, shikamoo. Marahaba, ujambo? Oa vipi nyie mjamuona Zawadi nyie?
Hatujamuona sisi.
Oa wewe si ndio unaotembeaga naye rafiki yako?
Ndio, lakini sasa hivi sijamuona.
Hujamuona vipi sasa?
Wewe vipi? Ni mwenyewe sijamuona, haki ya Mungu tena.
Kumbe Zawadi atakuwa wapi?
Sijajua.
Kwa hiyo nyingine mabubu au
hatuelewi.
Wenyewe Zawadi mjamuona kabisa yani.
Haki ya Mungu si hatujamuona.
Ah, basi poa, chezeni. Poa. Mzee.
Sasa wewe ingia kule, mimi huko. Shika vizuri.
Kufa waga lisiki, nilikwambia ukawa mbishi, yamekukuta kama utani, hivyo tanielewa nani? Kinachoniumiza kichwa, ndugu zake Zawadi wakija kujua sura yangu ntaiweka wapi? Hadithi hadithi hadithi
Karibu, karibu.
Asante, asante sana.
sura yangu ntaiweka wapi?
Odi, odi, odi.
Karibu.
Asante sana.
Oh. Karibu, karibu.
Nimekuja, shida yangu nilikuwa naomba unifanyie ramli.
Oh, ramli. Aya. Ngoja niite hapa. Mizimu itakusaidia.
Sawa sawa.
Chonde chonde pamilungu lelelele pamilungu chonde chonde pamilungu chonde chonde lele pamilungu chonde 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 pamilungu chonde chonde lele pamilungu chonde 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 pamilungu chonde.
Pamilungu, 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 pamilungu.
Oh, shida yako naijua, umepotelewa na binti yako.
Ndio.
Sasa nitawaita mizimu, itakuja kukuelekeza dawa, nitakusaidia.
Sawa.
Mwakatenga chonda chonda la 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 la, mwakimbunga chonda chonda la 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 la, mwakugila chonda chonda la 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 la, mwakatenga chonda chonda la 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 la, mwakugila chonda chonda la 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 la, mwakimbunga chonda chonda la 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 la. Hiyo. Oh. Sasa nitafanya dawa, itatuonyesha ishara, alafu nitakuelekeza maana yake.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona ishara, ishara mbaya, ishara ya moto.
Nimeona, nimeona, nimeona.
Maana yake binti yako yuko kwenye hatari, tena yupo kwenye hatari kubwa.
No. No.
Unaweza ukampata akiwa hai ama akishalalia sikio. Pole sana, jitahidi kumtafuta.
Oh, no. Asante.
Nitakupatia usembe hapa, utakwenda kupuliza kwenye mlango.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atakujalia, utamwona, lakini akiwa kwenye hatari.
Amen. Ndio.
Umenielewa?
No.
Oh. Oh. Kamata hii dawa. Unapofika nyumbani kwako, geuka ulikotoka, weka kwenye kiganja, mwite jina lake mara tatu, alafu puliza.
Sawa sawa.
Usipomuona njoo chome koba moto.
Sawa sawa.
Haya, haya, haya.
Asante sana mtaalamu. Asante sana.
Chondilili, chondilili, mwakibunga chonde, chondilili, chondilili, mwakatenga chonde, chondilili, chondilili, mwalioto chonde.
Malaria.
Oya.
Vipi? Oh, malaria.
Oya.
Vipi?
Sielewi kabisa, yani sielewi.
Nichekesha ujue. Sasa ule shida nini?
Yaani hata wewe acha tu, yani siwezi kuhadisia kabisa. Huko nilipotoka si salama.
Matatizo si ndio binadamu tulivyoumbiwa. Je, haya sawa. Matatizo gani uliokuwa na wewe?
Tatizo kwa hili sasa. Acha tu nikwambie ukweli, maana nishanifika hapa. Na ikiwa wewe kama rafiki yangu. Yaani ukweli nimeua.
Umeua malaria? Malaria umeua?
Kwani nimesema nimeua hapa?
Kwa hiyo ulikuwa unanizingua.
Ndio maana nimekwambia kichwani ujue kuna mambo mengi rafiki yangu. Kwa hiyo muda mwingine ninavyolopoka lopoka hapa. Ah, natakiwa unisamehe tu.
Okay. Mimi nishafahamu. Najua mimi unanifanyia hivyo kwa sababu yule binti. Sasa mimi sikiza, yule binti mimi sina mahusiano naye, sina mambo yoyote unavyonihisi. Cha msingi fanya uende shule. Mimi mwalimu kila siku ananisumbua shuleni. Malaria uji shule, Zawadi aji shule, kutokana na nyinyi ndio marafiki zangu basi nasumbuliwa mimi. Sasa mimi tabia mwalimu nishachoka malaria, fanya uje shule.
Sasa masuala ya shule, masuala ya Zawadi yanaingiaje hapa? Nimekueleza na matatizo. Kwa hiyo elewa na matatizo. Ama masuala ya Zawadi hayo sitaki kuyasikia kabisa. Yaani sitaki kuyasikia kabisa. Elewa hilo.
Malaria unajua mimi sio nilivyo kuzoea huyu ulivyo.
Ndio maana nimekwambia siko sawa. Maana mtu siko sawa na maana unatakiwa umuelewe. Kitu gani kilichomfanya yeye asiwe sawa kwa siku ya leo. Unasikia? Baba nilipo mwanangu ni mguu naondoka na huku. Wewe niache tu.
Kwa sababu unaenda wapi?
Anapoenda napajua mimi. Wewe unataka huku? Uelekea tu. Yaani sielewi, sielewi. Umesikia mwanangu? Mida bwana.
Malaria juu. Malaria ana nini leo?
Ah, mzee mwenzangu.
Na mheshimiwa, habari bwana?
Hali gani mzee?
Heri kwema.
Sema kabisa.
Habari za nyumbani ndugu?
Nzuri tu, habari za hapo.
Heri kabisa.
Alhamdulillah.
Karibu ndugu yangu.
Jambo kabisa.
Ndio ndio.
Asante asante mheshimiwa.
Karibu sana. Karibu sana.
Oh, asante.
Ndio ndio. Habari za siku bwana?
Asante.
Ah, heri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio ndio.
Habari za nyumbani?
Habari nyumbani, nashukuru Mungu, hatujambo.
Za masiku ndugu yangu. Maana umepotea siku mbili hatuonani.
Mheshimiwa, mimi nimekuja na kadhia ambayo imenikumba pale nyumbani.
Naam.
Kadhia hiyo, yule mwanangu wa kike yule Zawadi, unamfahamu Zawadi?
Bila shaka.
Yule mwanafunzi yule. Mwana Zawadi yapata leo siku ya tatu haonekani nyumbani, katoweka na hatujui yuko wapi na hatujui aliondoka na nani. Kwa hiyo shima alaikum, nimeona nije kwa mtawala wangu, kiongozi wangu wa maeneo yangu, nitoe taarifa hii ili tupate kujua ufumbuzi jinsi gani tutafanya maarifa ili kujua hatima ya huyu mtoto. Ndio kilichonileta hapa mheshimiwa.
Hivi ni kweli mzee Ubwa, mtoto ana siku tatu nyumbani ametoweka. Leo ndo nakumbuka kuja kunipa taarifa. Sijajua taarifa ya kunipa, unanipa taarifa kwamba mtoto katoweka hayupo, umekuja kiofisi.
La,
Mzee Ubwa, inaingia kweli akilini jambo hili?
hali ingine
Umechukua mzaa mzaa kabisa, si ndio?
sasa, kiongozi wangu, mtawala wangu, kwanza naomba radhi. Mimi nilikengeuka baada ya kutokea hii kitu, mimi nikachanganyikiwa, nikakosa chaguzi katika mahaya unayoyaongea. Kwa hiyo katika kwenda kwenda kwangu tulijitahidi kumtafuta, tunajua labda saa hii Sahihi leo, labda kesho. Matokeo yake nikakuta nimeshafeli, na kutokana nilighafilika na mimi ni mwanadamu. Basi leo nimejikuta mawazo yamenijia nije nione uongozi, lakini sijaja kama kirafiki, nimekuja kama kuripoti kwenye sehemu husika kabisa ya serikali. Ila naomba unipokee na uniwie radhi, nilikengeuka kweli, nimekosea, lakini akili zangu zilikuwa hazipo kutokana na kadhia hii. Sijawahi kupata tatizo kama hili. Naomba msaada wako kiongozi, mwanangu amepotea.
Nisingeweza kuzungumza hivi kwamba una uchungu wa mtoto, maana nikiwa namaanisha mtoto ana siku 3 ameondoka, na kama na siku 3 ameondoka mtoto, je, hapo nyuma alikuwa tabia kama hii?
Ndio, hana kawaida hizo kabisa mwanangu dhaifu, hana.
Na je, kwa nini usingeweza kushtuka hapa na kuweza kufika? Mimi ambaye kiongozi wa eneo husika, napotoka jambo natakiwa nipewe taarifa na mapema kabla ya yote, nijue kwamba wapi naanzia na kipi nakifuata. Maana huyu ameondoka kwa mazingira ambayo hayatambuliki kwamba ameenda kwa pumbavu wenzia au vijana ama amepotea katika mazingira ya utatanishi. Hayo mimi siwezi kuyatambua. Sasa baina mimi na wewe tunatakiwa tukae kwa pamoja tushirikiane ili tujue majambo tunamaliza vipi. Lakini pia jua majambo ambayo yalijitokeza. Kama utakuwa unatambua taarifa na siku 3 hivi, je, mimi naitolea taarifa gani kwa kule kwa wahusika? Ili mradi tuweze kupata msaada kisheria. Hivi naandika mimi nikiwa kama kiongozi barua ya kupotevu wa mwanao, amepotea ana siku ngapi? Ana siku 3. Alafu ile siku ya 3 ambayo ulinifika mimi ndio kisha naiandika barua nafika kule. Je, hizi taarifa, na ndio maana nikasema kwamba ulikuwa una uchungu kweli wa binti yako ama una uchungu wa binti yetu? Kwa sababu mimi mwenyewe pia linanigusa na linaniuma, na ndio maana najiuliza, je, nafanyaje ama tunafanyaje? Lengo la kuuliza hivyo sina maana kuonekana kwamba nimekufukua ama nimekupuuza, hapana. Lengo tuliangalia kwamba baina mimi na wewe tunajenga vipi hili jambo. Maana huu ushakuwa ni mtihani, lakini mbali na popote, anyway, tuachane na yote.
Ndio, ndio.
Na hapa hata kunikuta ni bahati, kwa sababu mimi naelekea Kibiti nani hapo Katani kwa lengo la kupeleka muhtasari, lakini pia nitamtuma kijana wangu bwana mdogo hapo, atawapa taarifa. Mandai. Mandai. Mandai.
Naam.
Bwana mdogo, unafanya kitu gani saizi ndani? Hebu njoo mara moja kwanza.
Sawa.
Bwana mdogo, unapotoka mwanaume unatakiwa uchangamke. Yaani unatoka ndani unatembea unakuwa kama mtoto wa kike. Hivi uko
Habari?
Nzuri, jambo
timamu kweli?
Shikamoo.
salama mzima.
Mzima.
Sasa bwana mdogo, kuna majambo kidogo yamejitokeza kwa bwana mzee hapa, mzee Ubwa.
Naam.
Nachokiomba kachukue kipaza sauti, kawape taarifa wananchi ili waweze kufika muda saa 10, lakini kama unavyojua, maana ukisema saa 10 tu moja kwa moja itakuwa ni changamoto. Waambie 9:30. Kutokana na mgogoro wa wananchi wangu mwenyewe ninavyowafahamu, kufika muda wapo mpaka saa 10 watakuwa wameshakamilika. Kwa hiyo naomba jitahidi,
Kwa hiyo nitangaze mkutano.
tangaza mkutano wa dharura umetokea, kuna majambo tunahitaji kuzungumza.
Sawa.
Lakini naomba akili yako kwanza iweke sawa, maana kutambua, maana unaweza kutoka hapo tena safari kwenye makamari, mabonanza, sio madudu gani, tabia sihitaji.
Sawa. Fanya hivi. Hapana. Kwa hiyo nitangaze mkutano utakuwa saa 10.
Saa 10, saa 10 yenyewe.
Basi.
Tutakutana pale pale nani, kwenye nani?
Nendeni.
Niambie pale kwenye mkutano au wakati wafanya mikutano.
Sawa.
Muda ni huo.
Sawa.
Zingatia bwana mdogo, sihitaji masiara.
Haina tabu.
Najua akili yako.
Haina tabu kaka. Haina tabu kaka, nalizingatia.
Sawa, nenda.
Haya, sawa.
Ndio bwana mzee.
Nashukuru sana,
Mimi nimelipokea.
nashukuru sana.
Lakini natambua yote ni mapungufu ya mwanadamu, maana hakuna mkamilifu.
Ndio,
Ila tu unajua ni majambo ya watu. Nikija nikabeba tu majambo vile ambavyo nitakavyojisikia mimi, hatimaye najiweka katika mazingira magumu.
sawa
Kwa hiyo kwenye hili naomba tulizingatie, pia nalifanyia kazi, nitakaporudi majambo yataenda.
sawa, nashukuru kwa hiyo hatua ya awali.
Naam.
Mimi nilikuwa naomba unipe ruksa niondoke, kaangalie kidogo masuala mengine.
Bali bila shaka ndugu yangu, karibu sana. Pole sana.
Na wewe pole pia, kwa sababu naona kesho kutwa mnacheza bwana Yanga.
Bila shaka, bila shaka. Ndio maji ndio kawaida.
Ah, mna kibarua kigumu.
Ni kawaida, watoto tu, watoto sana wale.
Kigumu kweli. Ah, mna kibarua kigumu.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Haya bwana mzee mwenzangu.
Ah, nashukuru, nashukuru.
Haya haya.
Ah, asante.
Haya, asante sana.
Wanakijiji wa Bumba wote mnatangaziwa kutakuwa na mkutano wa dharura leo saa 10. Kufika kwako ndio mafanikio ya hicho kikao. Maeneo ya kukutana ni pale Nyembeni. Tangazo, tangazo, tangazo! Wanakijiji wote mnatangaziwa leo kutakuwa na mkutano wa dharura saa 10 jioni. Kufika kwako ndio mafanikio ya hicho kikao.
Wanakijiji wote wa Bumba mnatangaziwa mkutano wa dharura utakaofanyika leo saa 10 jioni. Maeneo ya mkutano ni pale Miembeni. Kufika kwako ndio mafanikio ya hicho kikao. Tangazo, tangazo, tangazo! Wanakijiji wote wa Bumba mnatangaziwa mkutano utakaofanyika leo saa 10 jioni.
Ndugu wananchi wa kitongoji cha Bumba, habari za saizi?
Salama.
Naam, naomba niongee kwa machache kama ilivyoeleza kwamba hiki ni kikao ama ni mkutano wa dharura, na ndio maana nimeitisha kidharura dharura kama ilivyopita la mgambo.
Naam.
Kuna taarifa nimezipokea kupita kwa mzee wetu.
Samahani jamani kuchelewa kikao.
Sawa, asante, asante, karibuni, karibuni. Kuna mzee wetu amenipatia taarifa ya kwamba kuna binti yake amepotea. Nafikiri sote tunamfahamu kwa majina, anaitwa Zawadi. Tangia kupotea kwake ana siku 3 nyumbani hayupo, lakini kama familia ilijaribu kumtafuta huku na huku, huku na kule, lakini hakuweza kuvuna matunda juu ya utafutaji wao. Hivyo basi lengo na dhumuni la kuwaita hapa si kingine ni kupotea kwa binti Zawadi. Naomba kukaribisha maswali, mchango, mawazo ili tujue kwamba hili jambo tunaenda vipi na tunamsaidia vipi ama tunamtafuta vipi ndugu yetu, endapo Mungu akatufanyia wepesi tukamuona na majambo mengine yakaendelea. Nasema karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunikaribisha kuuliza maswali. Swali naloliuliza, je, huyo mzazi kama mzazi ambaye amepotelewa na mwanawe leo siku ya tatu, familia imefanya uchunguzi gani wa kuhusu utafiti kumtafuta ili na sisi tujue tumeishia, ili tujue wameishia wapi, ili sisi tujue tunaanzia wapi, tunaendelea wapi, maana hichi kijiji chetu ni kikubwa.
Naam, nashukuru, natumai tumekusikia ama nimekusikia. Lakini pia nilikuwa naomba mwenye swali mwingine aweze kuuliza, maana naomba tuwajibu wote kwa pamoja na tuweze kutawanyika tuelekee katika changamoto ya kumtafuta binti huyo. Naam, karibu kijana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa huyo mzee ndio aliyopotea na huyo binti yake, mimi nilikuwa naona tu ni vyema kwa hiki kipindi tungeshirikiana wananchi wote, tukusanye nguvu yetu tukamtafuta huyo binti. Ni hilo tu mwenyekiti.
Asante, nashukuru. Bwana Frenki, nahisi kama unahitaji kuzungumza. Karibu bwana.
Hapana mzee, tuendelee tu.
Naam, nashukuru. Kwa yote nashukuru kwa maswali yenu, kwa mchango wenu juu ya hili janga ambalo lilitukuta ama lilimkuta mzee wetu la kupotea kwa binti yake ambaye si mwingine ni Zawadi. Natumaini kwamba kuna majambo mawili hapo yamejitokeza ama maswali mawili yamejitokeza kwa lengo la utatuzi ili kujua tunamsaidia vipi ama tunamtafuta vipi ndugu yetu. Kuna swali aliuliza kijana hapo, amehitaji kutambua kwamba wapi huyo mzee kama familia walipoishia ama changamoto zipi ambazo walizitumia kumtafuta binti yao wapi na wapi, ili tujue kwamba wapi wameishia na sisi tuanzie hapo ambapo walipoishia wao kwa lengo la huo utafutaji.
Zawadi, Zawadi, au Zawadi, we Zawadi, unatafuta matatizo weye.
Hilo nasema ni zuri, lakini pia kwa kuwa mzee mwenyewe yupo anaweza akatuambia kwamba wapi alifikia, ili nasi tukaanzia hapo hapo. Lakini pia na kuna mwingine ambaye aliweza kuyazungumza hapo, kama tuko makini ama tumesikia, kuna baadhi ya majambo aliweza kuyazungumza ama kuyasema kwamba palipofikia kweli jambo ni zuri, uzuri wake kwamba amefika ndani ya eneo husika, lakini pia nilitumia busara na hekima kuwaita wananchi, ijapokuwa Mwitiko wetu ama mwitiko wenu ni mdogo, lakini bado sijalaumu na si mdogo. Na kulingana na changamoto ya maeneo yetu kama tunavyofahamu, na sasa hivi ni kipindi cha kilimo na taarifa zimetokea za dharura, sidhani kama wanaweza kutimia wote. Kwa hiyo nasema asante, lakini pia nimkaribishe mzee wetu ambaye alipotea na kijana wake ama mtoto wake ili aweze kutuambia kwamba wapi ameanzia na wapi ameishia, nasi tuende kuanzia hapo ambapo ipo yeye alipoishia na hizo changamoto, labda tunaweza tukazaa matunda juu ya utafutaji wetu. Na mzee Ubwa, karibu mzee wangu.
Asante ndugu mwenyekiti, asante sana kwa kunipa nafasi. Wana kijiji wa Bumba oye!
Oi.
Sawa. Nakuja katika swali jinsi lilivyolenga. Sasa hivi tuko kwenye kipindi kigumu. Awali ya yote, nadhani mmesikia jambo lililotokea. Nashukuru kwa kuitwa na mwenyekiti katika wito huu na kuitikia wote kwa pamoja, lakini nalenga kwenye swali lililouliza. Nadhani takriban siku leo ya tatu, ile bonde la Mizimuni ile mnalijua ile, tumetembea mpaka bonde la Mizimuni, tumetoka tukaenda mpaka maeneo ya Kibiti, tumetoka tukaenda milima mitatu na baadhi ya maeneo mengine, lakini shughuli yetu tuliyoipanga haikuzaa matunda. Kwa hiyo nimeleta kwenu wananchi pamoja na uongozi wa kijiji, tujaribu kwa pamoja, tushikamane, tulifuatilie jambo hili. Mnisaidie kwa sababu nimesha feli, nimekwama. Kwa hiyo kwa mantiki hii nasema hata jinsi ya kuongea najisikia uchungu. Kwa haya niliyoyajibu nadhani atakuwa amejitosheleza, ila tu nashukuru, nawaomba msaada wenu weza jinsi gani ya kumtafuta mwanangu. Asanteni sana.
Nafikiri kwa machache aliyozungumza mzee wetu kwa ile swali ambalo ililenga kuhitaji kujua kama familia wapi ilianzia na wapi imeishia, nafikiri majibu tumeyapata.
Naam.
Tutajigawa kwa makundi, kuna baadhi wataelekea kaskazini, wengine wataelekea kusini, mashariki na magharibi. Lakini mbali na hapo pote, yeyote atakayepata taarifa kwa kusikia ama kuona, basi afike mara moja ofisini aje toa taarifa ili tujue tunakabiliana vipi na hilo jambo. Niseme tutawanyike, hapana sababu tena sana kujadili.
Safari nzito, ukianza kicheko, mwisho siku kilio, matukio tatamani urudi nyuma, urudi tena, ila muda ndo umekwenda. Malaria we, sikio la kufa waga lisikii, nilikuwa.
Sasa kaka, unavyosema hivyo na ndo tayari sasa ndo serikali ndo kama vile ishaita mkutano kama ule. Je, kwenye kutafuta tafuta mmoja kutafutana nyumbani itakuwaje? Wewe niachie mimi.
Tatizo sio shaka blaza. Yaani tatizo mimi kinachoniumiza kichwa mimi. Wakija hapa nyumbani itakuwaje?
Unaweza kukuta huko chini.
Ona, ona, mapenzi safari nzito, ukianza kicheko, mwisho siku kilio, matukio tatamani urudi nyuma, urudi tena, ila muda ndo umekwenda. Malaria we, sikio la kufa waga lisikii, nilikwambia ukawa mbishi, yamekukuta kama utani, hivyo atanielewa nani? Kinachoniumiza kichwa, ndugu zake Zawadi, wakija kujua sura yangu ntaiweka wapi? Hadithi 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 hadithi, ndivyo navyohadisia. Sura yangu ntaiweka wapi? Weka wapi? Ona, ona, mapenzi safari nzito, ukianza kicheko, mwisho siku kilio, matukio tatamani urudi nyuma, urudi tena, ila muda ndo umekwenda. Malaria we, sikio la kufa waga lisikii, nilikwambia ukawa mbishi, yamekukuta kama utani, hivyo atanielewa nani? Kinachoniumiza kichwa, ndugu zake Zawadi, wakija kujua sura yangu ntaiweka wapi? Hadithi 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 hadithi, ndivyo navyohadisia. Sura yangu ntaiweka wapi? Weka wapi?
Tukio tatamani urudi nyuma, urudi tena, ila muda ndo umekwenda. Malaria we, sikio la kufa waga lisikii. Nilikwambia ukawa mbishi, yamekukuta kama utani, hivyo tanielewa nani? Kinachoniumiza kichwa, ndugu zake Zawadi wakija kujua sura yangu ntaiweka wapi? Hadithi uongo njoo, hadithi utamukolea, hadithi uongo njoo, hadithi ndivyo navyohadisia. Sura yangu ntaiweka wapi? Weka wapi? Ona, ona, mapenzi safari nzito, ukianza kicheko, mwisho siku kilio, matukio tatamani urudi nyuma, urudi tena, ila muda ndo umekwenda. Malaria we, sikio la kufa waga lisikii, nilikwambia ukawa mbishi, yamekukuta kama utani, hivyo tanielewa nani? Kinachoniumiza kichwa, ndugu zake Zawadi wakija kujua sura yangu ntaiweka wapi? Hadithi uongo njoo, hadithi
Malaria.
hadithi uongo njoo, hadithi ndivyo navyohadisia.
Malaria. Hebu njoo kwanza.
Sura yangu ntaiweka wapi? Weka wapi?
Malaria. Ni kitu gani kinachokuuliza? Eh? Na kwa nini umekuja hivi uko peku? Malaria mdogo wangu, nafahamu huenda unalia kwa sababu ya haya mapito ambayo unapitia, na hakuna mtu mwingine wa kukusaidia zaidi yangu mimi. Sasa najua labda yote kwa sababu ya haya mapito unayopitia. Nafahamu naumia kiasi gani ndugu yangu, lakini nishakuahidi kama kaka nitakusaidia kwa hali na mali. Hakuna haja tena ya kulia mdogo wangu. Mdogo wangu, mdogo wangu, sikiliza, nitakusaidia kaka yako, nishakuahidi. Hakuna haja ya kulia. Lilia, usilie mdogo wangu. Sawa, naomba unyanyuke, twende ndani.
Mungu msaidie mdogo wangu, saidia mdogo wangu.
Majani. Majani. Majani.
Vipi mwanangu?
Kama kawa inakuwaje?
Da, fresh.
Hivi kuhusu dada Zawadi?
Dada Zawadi hayupo hadi sasa hivi hajaonekana.
Kwa hiyo unafanyaje?
Tunakala kufanya mwanangu, yani ndo tupo tu.
Majani. Wewe Majani. Majani.
Jamani, Zawadi hayupo hapa sasa. Kwa nini tuwadanganye? Zawadi hayupo.
Mwanangu.
Wewe si ingia hakikisha.
Waangalia wasikimbia, mimi naingia ndani naenda kuangalia sasa.
Umo hayupo umo.
Wewe mbona wewe mbona tamapepe mdogo wetu wewe?
Haya bwana.
Vipi chai nini sasa? Mbona mna wasiwasi? Kitu hakuna, mbona mna wasiwasi? Mbona wasiwasi? Vipi mchezi boti huko?
Ah, umwana kitu.
Si nimesema mimi.
Wae.
Ah, ninaumwa.
Oa, nenda.
Sasa
Oa, hey. Tulia basi, mbona kama hivyo sasa?
Si umeangalia kaka, si umeangalia mwenyewe, umeangalia.
Ngoja akajilizishe na yeye, acha umama ujue. Oa, vipi mwanangu?
Hapo mmemficha nyinyi.
Ana mtumo.
Oa, vipi?
Oa mwenyeji au.
Yao. Na ile roba mweka pale la nini ile?
La miogo linapelekwa kwanza Bashiru.
Bashiru miogo.
Hebu fungua, fungua. Fungua. Fungua.
Gani nimeleta hapa? Maana nimekuta amesimama na shanga shanga. Fungua, kuna nini? Mbona toa harufu? Toba. Allah. Ah.
Ona,
Eh.
ona, mapenzi safari nzito, ukianza kicheko, mwisho siku kilio, matukio tatamani urudi nyuma, urudi tena, ila muda ndo umekwenda.
Mbona siamini macho? Hebu angalia vizuri.
Malaria we, sikio la kufa waga lisikii, nilikwambia ukawa mbishi, yamekukuta kama utani, hivyo atanielewa nani? Kinachoniumiza kichwa, ndugu zake Zawadi, wakija kujua sura yangu nitaiweka wapi? Hadithi uongo njoo, hadithi utamkolea, hadithi uongo njoo, hadithi ndivyo navyohadisia.
Malaria. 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 Shida nini? Hebu tulia basi. Malaria. Jamani, msaidie mdogo wangu, msaidie mdogo wangu mimi, jamani, msaidie mdogo wangu, kwa nini ufanye hivi? Mungu, nimekukosea nini mimi? Nimekukosea nini Mungu? Mungu ulisema ombeni nanyi mtapewa. Mungu. Mungu.
Kijana. Vipi?
Mungu, nisamehe mimi, nisamehe mimi mdogo wangu. Nafahamu nimeshindwa kukulinda mimi. Nilikuwa nitakuwa mlinzi wako.
Basi ndio matatizo kidogo.
Naomba mnisikilize,
Basi basi.
kuna kitu nataka niseme
Pole. Pole.
kuhusiana na kifo cha Zawadi.
Samahani kama nitakuwa nakosea.
Hebu tulia. Tulia. Nyamaza, nyamaza.
Baba,
Mwanangu.
kuna kitu nataka nikueleze kuhusiana na kifo cha Zawadi. Nisamehe kama nakosea, lakini nilikuwa naogopa kusema ukweli.
Ndio.
Wala haya mauaji ya Zawadi, msaliti na majani
Ndio.
hahusiki na kifo cha Zawadi, isipokuwa anahusika na kifo cha Zawadi ni malaria. Nakumbuka kuna siku niliwaona kwa macho yangu usiku.
Macho yako?
Na baada ya hapo na ushahidi mwingine ni kupitia barua.
Naumia sana nikitazama mikono yangu niliyokuwa nikikushika kwa furaha, leo imepoteza maisha yako. Sijataka kukuua, ni hasira tu. Kaka yangu aliniambia sana kila kitu, lakini hatukutaka kumsikiliza. Malaria, nilijiona mjanja, lakini leo nimekuwa mjinga. Dunia yote imenielemea mimi. Najuta sana kwa nilichokufanyia Zawadi.
Hebu ngoja kwanza. Hebu tulia kwanza. Hebu ngoja. Sasa hebu ngoja. Hebu nyamaza mwanangu, nyamaza. Majani. Majani. Majani mwanangu. Sikia.
Wamsikize kwanza.
Sikia. Sikia. Tuliza moyo wako.
Sikize baba.
Jikaze. Yameshatokea. Tulia. Tulia. Tulia kijana, tulia. Ngoja. Ngoja sikiliza. Sikiliza. Ngoja, nyamaza. Sikiliza. Wewe Majani. Yaliyotokea yameshatokea. Kwa macho tunayaona. Yanatakiwa utekelezaji. Kinachofuata, dada yako amekufa. Huku tunategemea ndio tunamfuata, tunasema nafika na masuala haya, naye kafa. Hapa anachotakiwa ni nani? Cha kufanya mwanangu, sikia. Tufanye mpango wa mazishi. Tukamzike dada yako. Tukamzike dada yako.
Kwa hiyo msipate tabia aliyopata shoga yangu mimi Zawadi, mkenda na tabia aliyokwenda nayo Zawadi, kwa hiyo mtakuwa na matatizo. Sasa exchange si mazuri, mtulie, mfanye mambo mazuri na nyinyi mfadhilike vizuri.
Haya bibi. Sawa bibi, tunakusikiliza.
Ona, ona, mapenzi safari nzito, ukianza kicheko, mwisho siku kilio, matukio, tatamani urudi nyuma, urudi tena, ila muda ndo umekwenda. Malaria we, sikio la kufa waga lisikii, nilikwambia ukawa mbishi, yamekukuta kama utani, hivyo tanielewa nani? Kinachoniumiza kichwa, ndugu zake Zawadi Wakija kujua sura yangu ntaiweka wapi? Hadithi uongo njoo, hadithi utamkolea, hadithi uongo njoo, hadithi ndivyo navyohadisia, sura yangu ntaiweka.